Ambapo mwanaume anayesadikika kuwa ni mwanaume mwenye umri mkubwa zaidi, yani mkongwe kuliko wanaume wote duniani, aaga dunia. Saturnino de la Fuente ambaye ndiye anayesadikika kuwa ni mwanaume mwenye mkongwe zaidi duniani kote ameaga dunia. Saturnino de la Fuente alizaliwa mwaka 1909 huko Hispania na amefariki akiwa na umri wa miaka 112 na siku 341 akiwa katika jiji lake la nyumbani huko Leon. De la Fuente mwaka 1933 alijaliwa watoto wanane na amefariki akiwa na wajukuu 14 na vitukuu 22 pekee. Septemba mwaka jana, kitabu cha Guinness ambacho kinatunza rekodi za watu wenye umri mkubwa zaidi duniani kilimnakili De La Fuente kama mwanaume mkongwe zaidi duniani kwa wakati huo akiwa na umri wa miaka 112 na siku 211. Angefikisha miaka 13 mwezi Februari mwaka huu 2022. De La Fuente ambaye taaluma yake ilikuwa ni kushona viatu tangu akiwa teenager, alioa mke wake aliyefahamika kwa jina la Antonina na kufanikiwa kupata watoto wanane, ambaye mmoja alikuwa mvulana na wengine saba ni wasichana. Wakati wa kukumbwa na mauti alikuwa na wajukuu 14 na vitukuu 22 pekee. De La Fuente amezikwa katika makaburi ya jiji lake huko Leon, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali huko Hispania, EFE, yani EFE. Ili kuendelea kuwa karibu zaidi na JM Online TV, tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha acha komenti yako. Je, wewe nyumbani kwako una mtu ambaye amemzidi De La Fuente? Tupe taarifa hapo chini.